Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Habari za asubuhi na kukaribisha sana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa pili 2017, tukizijua habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema Tundu Lissu agoma kula kuhojiwa tena, ni habari hii ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari inayosema huzuni ushahidi kesi ya Scorpion, ni habari nyingine hiyo ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi. Na pia kuna habari inayosema maskini Wema sasa si wa kutoka leo. Lakini pia katika gazeti la Nipashe kuna habari ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inayosema shilingi ya poromoka, na katika gazeti la Mwananchi habari inayosema JPM amsimamisha kazi katibu tume ya mipango, ni habari hiyo nyingine pia ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo, habari ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inasema JWTZ yatetea ma-DC RC kuvaa sare za jeshi. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa mbele, habari inayosema Tundu Lissu agoma kula kuhojiwa tena. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe inasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu jana alianza mgomo wa kula na kugoma pia kuhojiwa na polisi kwa mara ya pili baada ya kutoa maelezo awali Jumanne na juzi. Akizungumza jana jijini Dar es Salaam, wakili wa Chadema Peter Kibatala alisema Lissu alianza mgomo wa kula jana ili kushinikiza kufikishwa mahakamani au kuachiwa kwa dhamana. Kibatala alisema mke wa Lissu Alice alimpelekea chakula jana, lakini mbunge huyo alimwambia aondoke nacho. Naye mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na uenezi wa mambo ya nje Chadema John Mrema alisema jana asubuhi polisi ilitaka kumhoji Lissu lakini akakataa kutoa maelezo. Lissu alikamatwa kwenye lango kuu la bunge jioni ya Jumatatu na kusafirishwa usiku kupelekwa kituo kikuu cha kati cha kanda maalum ya polisi Dar es Salaam kwa mahojiano kuhusu kauli za uchochezi kuhusu tishio la njaa nchini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine inasema huzuni ushahidi kesi ya Scorpion, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya Taifa Muhimbili Christina Mataka jana alitoa ushahidi wenye maelezo ya kuhuzunisha katika mahakama ya wilaya Ilala wakati akitoa ushahidi kwenye kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha na kujeruhi na umkabili Salim Jwete mwenye umri wa miaka 34 maarufu kama Scorpion. Akitoa ushahidi huo, Dr. Mataka alisema anakumbuka kuita kitengo cha dharura cha hospitali hiyo akiambiwa afike haraka kwa ajili ya kwenda kumfanyia matibabu mlalamikaji Saidi Mrisho. Alisema baada ya kufika hospitalini hapo alikutana na Mrisho ambaye alisema alimuona akiwa ametapakaa damu usoni ambazo zilionekana zimeganda. Alisema kabla kumfanyia matibabu alimhoji kwanza na akamueleza kwamba alifikishwa hospitalini hapo baada ya kuvamiwa na mtu mmoja aliyemjeruhi usoni na sehemu mbalimbali za mwili. Alisema baada ya hapo alimchoma sindano ya usingizi kwa ajili ya kumfanyia operation na ilibidi macho yake yashonwe. Dr. Mataka ambaye awali alikuwa atoa ushahidi wake Januari 11 katika mahakama hiyo lakini akapatikana na udhuru, alisema operation ya macho ilienda sambamba na operation ya utumbo iliyoendeshwa na jopo la madaktari katika hospitali hiyo baada ya kugundua kwamba alikuwa amepata majeraha katika eneo hilo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Lakini katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe kuna habari nyingine zinazosema Wema si wa kutoka leo, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema jeshi la polisi kanda maalum wa Dar es Salaam limesema bado linaendelea kumshikilia mwigizaji wa filamu ambaye pia ni Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu na wenzake 7 kuhusiana na dawa za kulevya. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini, kamishna wa kanda maalum wa Dar es Salaam Simon Sirro alisema bado anaendelea kumshikilia kwa kuwa anasubiri majalada yake afikishwe kwa mwanasheria mkuu wa serikali ili kuyapitia na kuona ushahidi uliopo kisha sampuli kupelekewa kwa mkemia mkuu wa serikali, alisema kamishna Sirro. Kwa hiyo naamini upelelezi ukikamilika utafikishwa mahakamani, alisema bila kutaja muda. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema njia kuu 5 za uingizaji unga za tajwa, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema wakati jiji la Dar es Salaam likitajwa kuwa kitovu cha kupitisha dawa za kulevya nchini, Hatimaye njia tano zinazotumiwa na wafanyabiashara ili kuziingiza nchini zimeanikwa. Miongoni mwa njia ambazo wafanyabiashara huzitumia ni meli za mizigo ambazo husafirisha dawa kwa kutumia mapipa ambayo huingizwa kwenye meli kwa kutumia boti. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitaja njia hizo jana wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mwendelezo wa mapambano vita dhidi ya dawa za kulevya, sambamba na kutaja majina ya vigogo 65 wanaotakiwa kuripoti Ijumaa kituo kikuu cha polisi kwa ajili ya kuhojiwa. Kabla kutaja njia hizo, alisema katika utafiti wake mdogo aliofanya imegundulika sehemu ambayo ni rahisi kuingiza dawa za kulevya duniani kote ni Dar es Salaam. Na Makonda alitaja njia nyingine kuwa ni ya magari. Alisema wafanyabiashara ambao huenda nje kununua magari kwa ajili ya kuuza wamekuwa wakitumia fursa hiyo kubeba dawa za kulevya. Alitaja njia nyingine kuwa ni kupitia meli za mafuta, ambapo alieleza kuwa kazi yetu ni kuangalia kiwango cha mafuta na vitu vinavyozingatiwa, kwa hiyo wanatumia udhaifu huo wanafanya yao. Pia alisema njia nyingine ni watu kuwa na maegesho ya boti zao, kuchukua mzigo na kuingiza kwenye maegesho na kuupakua kabla ya kusafirisha. Kadhalika alisema njia nyingine ni kwa baadhi ya wafanyabiashara wanaokwenda China kununua mzigo, lakini wanajihusisha na usafirishaji wa watoto wa kike wenye umri wa kati ambao huwapa dawa za kulevya pamoja na dola za Kimarekani 5,000 ili wasipate vikwazo vya kuingia nchini humo. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Na tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe inasema shilingi ya poromoka, na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi inasema thamani ya shilingi imeshuka kutoka shilingi 95.20 mwezi Disemba mwaka jana hadi shilingi 94.44 katika kipindi cha mwezi wa kwanza mwaka huu. Kadhalika mfumuko wa bei umeongezeka kwa asilimia 5.2 mwezi Januari mwaka huu kutoka asilimia 5 mwezi Disemba mwaka jana. Mkurugenzi wa takwimu za jamii Ofisi ya Taifa ya Takwimu Ephraim Kwesigabo alitoa taarifa hiyo ya mwezi jana jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari. Alisema takwimu hizo anaangalia mabadiliko ya mwezi hadi mwezi na kwamba kutoka mwezi Disemba mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 0.7 na kukua hadi kufikia asilimia 0.8 mwezi Januari. Kwesigabo alisema mfumuko wa bei umeongezeka katika kipindi cha mwezi Januari kwa asilimia 5.2 kutoka asilimia 5 iliyokuwa mwezi Disemba 2016. Alisema kasi ya upandaji wa bei za bidhaa mbalimbali inaongezeka kutoka asilimia 105.92 hadi kufikia 107.1. Alisema hali ya kuongezeka kwa bei za vyakula na bidhaa mbalimbali imechangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei katika kipindi cha mwezi Januari mwaka huu. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema Makonda atakiwa kujieleza. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Simba Jumamosi kileleni hadi ubingwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Na tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema Mbowe Gwajima maji mikononi mwa Makonda, yumo pia Idi Azani na wengine 61 awataka kufika kituo kikuu cha polisi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema JPM amsimamisha kazi katibu tume ya mipango, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi inasema Rais John Magufuli amemsimamisha kazi kaimu katibu wa tume ya mipango Wizara ya Fedha Florence Mwamri aliyeidhinisha kuanza kwa awamu ya pili ya ujenzi wa jengo jipya la uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere JNIA Terminal 3 kabla kumalizika kwa awamu ya kwanza. Rais Magufuli alifikia uamuzi huo baada ya kufanya ziara ya kushtukiza katika mradi wa ujenzi wa jengo jipya na kuagiza shughuli za ujenzi wa uwanja huo ziendelee kuanzia leo. Katika ziara hiyo aliyoifanya jana, ilielezwa kuwa mkandarasi anayejenga uwanja huo kampuni ya Bamu International alitangaza kusitisha ujenzi kuanzia jana kutokana na kutolipwa madai yake. Hata hivyo, Rais Magufuli ameahidi kulipa fedha hizo haraka. Taarifa iliyotolewa jana na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Gerson Msigwa ilieleza kuwa Rais Magufuli alisikitishwa na namna mradi huo unavyotekelezwa, ikiwemo serikali kukubali gharama kubwa za mradi ambazo ni shilingi bilioni 560 Kiwango ambacho ni kikubwa ikilinganishwa na jengo linalojengwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Tukiangalia habari nyingine nasema bunge la waita Makonda Mnyeti kujieleza Dodoma, na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi inasema bunge limempeleka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda mbele ya kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge baada ya bunge kulalamika kuwa amedharau mhimili huo. Akijibu swali kuhusu tuhuma dhidi yake zilizoibuliwa na wabunge kuhusu chanzo cha mali zake, Makonda aliwaambia waandishi wa habari kuwa wakati mwingine watunga sheria hao hulala bungeni kwa kukosa cha kuzungumza. Kauli hiyo imewakera wabunge, na jana mbunge wa Mkuranga CCM Abdallah Ulega aliomba mwongozo kuhusu kauli hiyo ya Makonda. Ulega ambaye pia ni naibu katibu wa wabunge wa CCM alisema wabunge wako mstari wa mbele kuhakikisha wanapambana na kumsaidia Rais John Magufuli katika vita dhidi ya madawa ya kulevya. Hata sheria inayosimamia vita dhidi ya dawa hizo imetungwa na chombo hicho. Alisema bunge pia limtake Makonda atumie vyombo vya habari kusema kuwa amekosea kwa kauli yake hiyo ya kuidharau bunge na kuomba radhi. Naye mbunge wa Iringa mjini Chadema Mchungaji Peter Msigwa alitaka bunge liazimishe kumjadili Makonda kutokana na tabia yake ya kukidharau chombo hicho. Akijibu mwongozo huo, mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge alisema amepokea ombi la mwongozo kutoka kwa Ulega na Msigwa, na ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Tukimalizia na habari nyingine nasema wabunge wadai bajeti na kuhamisha viwanda, na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi nasema kamati ya bunge ya viwanda, biashara na mazingira imesema hali ya kibajeti inaashiria serikali kushindwa kutekeleza azma yake ya kufanya uchumi wa Tanzania kuwa wa viwanda. Mbali na kauli hiyo ya kamati ya bunge, mbunge wa Chemba CCM Juma Nkamia amekosoa mfumo wa kupata wagombea urais wa vyama akitaka wapatikane kabla ya ilani ya uchaguzi kuandaliwa. Wabunge walisema hayo wakati wakichangia ripoti ya wizara hiyo iliyowasilishwa jana bungeni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinazosema mahakama yatupa ombi la Lema Arusha, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Lissu agoma kula, mawakili wake watangulia mahakamani. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema wazungumzia kuitwa kwao kituo cha polisi, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Trump akerwa na taulo ndani ya Air Force One. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema dawa za kulevya awamu ya pili, taa nyekundu, Makonda taja majina mapya 65, Bunge Manji Chadema Azani wa mjia juu, Gwajima kujibu tuhuma leo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili na watatu na watano wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania kuna habari inasema Chenge asema nitampa taarifa spika ukamataji wa bunge, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge amesema atampa taarifa spika wa bunge Job Ndugai juu ya tabia polisi kuwakamata wabunge wanapokuwa na makosa. Amesema ingawa polisi wanajua taratibu za kukamata watuhumiwa wanaweza wasikamate wabunge vikao. Amesema ingawa polisi wanajua taratibu za kukamata watuhumiwa wanaweza wasiwakamate wabunge vikao vya bunge vinapokuwa vikiendelea, badala yake wakawakamata wakati mwingine kwa sababu wanajua makazi yao. Chenge alitoa taarifa hiyo bungeni jana alipokuwa akijibu mwongozo wa mwenyekiti ulioombwa na mbunge wa Tarime Vijijini John Heche wa Chadema. Na katika maelezo yake Chenge alisema kuna haja pia kuimarisha uhusiano kati ya serikali na bunge kwa kuwa mihimili hiyo ina majukumu yanayofanana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Na pia tukiliangalia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema Makonda ataja mtandao mpana dawa za kulevya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia JPM ashtukiza uwanja wa ndege Dar, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 25. Makonda aitwa bungeni Dodoma, ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo inasema JWTZ yatetea ma-DC RC kuvaa sare za jeshi, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti inasema Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ limesema viongozi wanajeshi wanaoteuliwa na kupewa madaraka nje ya jeshi wanaruhusiwa kisheria kuvaa sare za jeshi wanapokuwa wakitekeleza majukumu maalum.
JWTZ imesema hayo katika taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Habari na Uhusiano makao makuu ya jeshi Dar es Salaam jana kuhusu ufafanuzi wa uvaaji wa sare za jeshi kwa viongozi wanajeshi wanaoteuliwa na kupewa madaraka mbalimbali nje ya jeshi. Kwa hiyo jeshi limewataka wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa viongozi hao waliopo katika maeneo yao. Wiki iliyopita mbunge wa Ukonga Mwita Waitara Chadema akiwa bungeni mjini Dodoma alisema kitendo cha makatibu wakuu wa mikoa na wilaya kuvaa sare za JWTZ wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ni kinyume cha katiba ya nchi na kwamba ni dalili ya nchi kuendeshwa kijeshi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo nalo tukiangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema ni huyu Manji mnayemzungumzia, mti wenye matunda hutupiwa mawe. Ni habari hiyo ambayo ipo peke yake kwa siku ya leo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema vita dawa za kulevya, Makonda waita Gwajima, Mbowe, Manji, Idi Azan, wapo wengine 61, makampuni ya mafuta matatu watakiwa polisi kesho, Yusufu Manji acharuka kumburiza kotini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari inasema Chadema wataka Tundu Lissu aachiwe, polisi wamng'ang'ania. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia polisi wanasa watuhumiwa 84 za dawa za kulevya, ziara kushtukiza JPM wamtuliza mkandarasi wa uwanja wa ndege. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine zinasema Simanjiro wafuta chanzo cha mapato ya ushuru wa mazao ya misitu. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na pia kuna habari ya michezo inayosema Wakomoro waipania Yanga. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Gazeti la Tanzania Daima, sote watu kwa siku ya leo, nalo tukiangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Mbowe asema nchi inaanguka, ni baada ya Makonda kumtaja katika orodha ya vigogo wa unga, wamo pia Askofu Gwajima, Manji, Idi Azani. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine zinasema bunge lataka Makonda atumbuliwe, lakini pia Lissu agoma kula selo, Chenge aonya mgongano wa serikali bunge. Pia kuna habari inasema mazombi wamshambulia dereva kafu. Habari ya michezo kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima inasema ngoma anayobaki ndani. Habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema vita dhidi ya dawa za kulevya, Manji, Gwajima, Mbowe watajwa. Pia Idi Azan mkurugenzi EFM na wengine 65, kampuni tatu za mafuta zaingia matatani, Makonda eleza jinsi dawa zinavyoingizwa ndani. Habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Magufuli amtumbua naibu katibu mkuu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. JPM Kinana mlia neki, lakini pia pingamizi la Lema la tupwa au mwanae kwa kutopiga mswaki. Na pia kuna kesi ya Scorpion, daktari bingwa atoa ushahidi na kushangaza ung'oaji macho, na polisi yasema sasa mashoga jisalimisheni. Habari ya michezo kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Uhuru nasema Man United Chelsea vitani. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Amani peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoona katika ukurasa kwa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa kwa mbele kuna habari inayosema Simba yasema jeuri yenu kwisha, watamba kurejea kileleni Jumamosi kwa sambaratisha Yanga Februari 25. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Tukiangalia habari nyingine inasema ngoma Chirwa atikisa Msimbazi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Bosi Yanga mtunishia misuli Makonda. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine sema Wema endelea kusota rumande, lakini pia Masho atakiwa kubaki Old Trafford, wataalamu wa ubongo wa mshauri Wenger. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema hawakamatiki Baka atia fora michuano ya kuwania kombe la Mfalme. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 23. Lakini pia Liverpool wampigia hesabu Aubameyang, Lacazette ya waita Arsenal, na pia Udije wa mlazimu kesi kwa staafu soka, Nyomi asema sijutii kugomea Kameruni. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mabosi Simba waibeba Yanga kote ya shtuka. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa pili, lakini pia kuna habari inasema mtikisiko Yanga. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari ya kimataifa kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti inasema eti Man United ni timu ndogo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema Mbabe Messi achemsha kufikia rekodi ya Ibrahimovic. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.